na akafanya nini? Akamsaliti. Walipoingia jehanamu ikakuwa past. Akasamehewa. Judas unamkuta mbinguni. Wewe salimia mtu mwambie Judas utamkuta wapi? Sababu alikufa kabla ya Yesu. Kwa hivyo alifika jehanamu kabla ya nani? Sasa wewe unasema oh, ataenda kwa shetani. Tafadhali, alifika mbele yako. Huyo unasemaga utamlaani, alifika mbele yako. Bwana asifiwe sana. Huyo mtu unaona kama ni mbaya, huyo mtu alifika mbele yako. Kwa hivyo katika kila mwito Mungu amekuita nao, lazima ujaribu ku make sure ya kwamba mambo ya zamani, vile nilifanywa, chochote nilipitia katika maisha, mahali nililelewa, those are the past. Zile vitu tuko tulifanya Gishagi. Amen. Bwana asifiwe sana. Those are the past. Mahali ulienda ukadanganya watu, tafadhali hiyo ondolea maisha yako. Sababu those are the accusation. I had one story of one lady ambaye nilikuwa naona, I seeing it in a movie, who did long thing, na shetani alikuwa na a spirit ilikuwa inamuongelesha. Akienda kuomba anaambiwa, you fornicator, you cannot stand before God. Na alidanganywa tu hivyo. Bwana asifiwe sana. So that spirit tormented that lady. Bwana asifiwe sana. Akaombewa lakini haishi. Lakini yeye mwenyewe, and when he was praying, the Spirit of God whispered and gave him a scripture that there is no condemnation to those who are in Christ Jesus. Hapo ndipo alisimama akasema, you spirit, hautani intimidate tena. Those are the past events. Na hii ndio ninahitaji tuondokee katika maisha yetu. Those are the past. Na kama kuna kitu cha kudeal nacho kwa maisha yako ni kusahau na past. Forget about the past relationship. Forget about the past business ulifanya. Wacha, angalia jirani yako mwambie, wacha kutuibiaga vile nilivyokuwa. Imagine vile sasa nikuambie vile nilikuwa. Na hakuna kitu saizi ninafanya. Hey, siangalie jirani yako mwambie, from today anza kufikiria mambo ya mbele, wacha kufikiria mambo ya nyuma. Sasa unatuibiaga kila wakati ni karwimbo. Wachana na wimbo. Tupatie wimbo wa mbele. Tell us what you are about to do. I am about to buy the whole Nairobi. Tell us that one. That is a bit good. But don't tell us, oh, unajua vile mimi nilikuwa na pesa, ningenunua na wacha kutuambia ungenunua Nairobi. Tuambie sasa unataka kununua Nairobi yote. Tunaelewana? Hey, Bwana asifiwe. Tell us about the things you are about to do, not about the things zimepita. We Bwana asifiwe. What I always give, I give you as a testimony. But I don't dwell there. I have passed it. Hey, Bwana asifiwe. I have passed it. Wakati sikuwa na pesa, sikuwa na nguo, ni sawa. I have passed it. I should not dwell there. Sasa lazima nivae vizuri. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Nimezunguka sana nikitaka kuvaa nguo leo. Sababu najiulizaga mimi nikienda kuhubiri siendagi ovyo ovyo. Lazima nifikirie which kind of a clothes am I wearing? Which are the kind of the people I'm meeting? Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Sitakwambia what has happened because that is the past. But ili nifike hapa, I have done a lot of things. Bwana asifiwe sana. I have analyzed a lot of things. Sasa na wewe anza kuanalyze mambo ya mbele. Angalia jirani yako mwambie tia wikira na gia kinyoro uguo. Ikira wega. Vaa vizuri, kula vizuri, wacha kusema ni kesa. Tafadhali. Tunaelewana? Unavaa sijui trouser, unavaa sijui nini. Sina shida na trouser, lakini zile nguo umevaa, if today you are being presented somewhere, can it be presentable? Is it presentable? No. Tell your neighbor, is it presentable?
Salimia mtu na sina shida na nguo mimi. I don't have a problem. But I want to think about the future. You are being waited. The angels will usher you to the new level. But hata malaika wakuangalia wanasema kai. Those are the angels. Sometimes the angels want to usher us to the new level, but they don't find somewhere to hold you. Ni vile umekaa, ni vile umevaa, ni vile umejibehave. Is it true? Si usalimie jirani muulize, eh? Yeah. Because you have still that mentality. The past mentality. Bwana asifiwe sana. The past what? Mentality. You are still walking. Right now, listen to kwa wale ambao wamechora tattoo. That tattoo utaulizwa na mtoto wako. Utamjibu aje? Mnajifanya. Those are things you'll be asked. Sababu utaanza kumwambia usiweke tattoo, atakuuliza okay. I have a very confidence to my children. Nawaambiaga hivi. Your mom does not wear earring. Utatomboa masikio ukifika 18 years. And that is my stand. Sababu atakuwa anajua why am I doing? And their mother does not do it. So I have a very confidence. Hawezi kuvaa. Na niko na hiyo msimamo vizuri. Bwana asifiwe sana. Because I want to remove the influence ya watu wengine. Haujui, but I'm doing it. Uliza jirani yako, wewe ulitomboa masikio kwa sababu ya nini? Na ulitombolea wapi? Angalia jirani yako. Na kwa nini ulitomboa? Let's talk about these things. Unajua watu wangi. Eh? You found yourself. So the same, you are founding yourself in a situations. Unajikutaka kuma situation uelewi. Wewe jiangalie, analyze your life. Because those are the things you start making a decision for your body. Tunaelewana? Bwana asifiwe sana. Unaona mtu amechorewa tattoo mahali, unauliza kai aikalilia atia? Yaani alikuwa amekaa aje? Hata mimi najaribu kukaa hivyo, ninaona. Pastor, ninaongea vizuri. Because these are the things they will be past, but they will affect your life. Either positively or negatively. Na ndiposa nimewaambia ni maturity inaletaga shida. Eh? Tunaelewana? Sasa huyo mtoto wangu siku ile anakona pressure, lakini namwambia tulia. Namwambia fanya nini? Atulie. Kwa sababu gani? Nataka nimuomeshe ya kwamba it is a time you'll do your own decision. And you never blame me ya kwamba nilisema utombolewe na sikukuambia. Siku ile atafikisha 14 years, tamkalisha chini. Nimwambie, the reason I don't want you to do this is because I want you to do it with a good reason why you are doing it. Tunaelewana? Bwana asifiwe sana. Na ndiposa ukiangalia wale watu walijikuta wametombolewa masikio. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu wanafanyiwa hata leo, hiyo vitu inawasumbua. Sababu unajikutaka kwa ma situations uelewi. How you are not able to have the power to make your own. Yes. Firstborn has only one thing. Firstborn, because I'm one of the firstborn. They have one problem. They don't know how to say no. They are always say yes. Yes. Twende, yes. Utakula, yes. Firstborn, because wazazi wetu walituambia lazima ufanye. Na lazima ufanye nini? Na lazima ufanye. So lazima uelewe as firstborn kubebwa inakuwa haraka sababu they don't have. Mimi nimejiombea.
Sababu nilikuta ninaharibu mambo mengi hata nikiwa kwa huduma. I had to pray for myself. Ili ninafika mahali naambia even my seniors, niko na mahali na kabla niseme nimepiga kona hivi, najikuta nimepiga kona, lakini nakumbuka, oh, I'm supposed to say no. Nasema mimi ninaona sitaweza. Tunaelewana? Nimecancel mpaka important things. A lot of things because of my seniors. I'm not supposed, hata ni kama nimeolewa, that's why firstborn wale wameolewa hawatokagi kwao sana. Wanakuwa influenced na their mother. Lastborn and the firstborn, they are almost the same. Kile the firstborn anakuwa more responsible. Kile lastborn anakuwa he's less responsible. May God deliver you. Sijui hii imetoka wapi, sikuwa nimepanga hiyo kuongea. But I'm talking about the past ya mtu. Hii mambo ya zamani. Bwana asifiwe sana. So mimi sasa siwezi jiblame because of what has happened in my life. Nimejikuta kwa situation. Lakini I pray for myself. I am praying for myself to come out of these things. Siusalimie jirani yako, mwambie unaona namna gani? Hii mambo inakupata ama? Eh? Bwana asifiwe sana. And they are best people. Firstborns are the best people. That's why God used firstborn. And that's why you see so many firstborn are useless. In other words, kuna wengine wanakuwa successful na wengine wanafanya nini? Na ndiposa firstborns hawasaidiagi familia zao sana until you are delivered from the altar. Anyway, I'm not talking about firstborn. May God have mercy on us. We shall talk the next time. But we need to pray for ourselves. Secondborns are competitors. They always compete. Angalia jirani yako muulize wewe ni wangapi? Firstborn and secondborn, they compete with firstborn. Thirdborn are always fighters. They fast, they fight ya kwamba lazima wa succeed, wapite hao wengine. Na ni kweli, I have my brother here who is that born. I have my brother who is that fourth born. So I know all these things. I've studied ourselves. I know. Bwana asifiwe sana. And I know their strong points. Bwana asifiwe sana. Tunaelewana? Yes. Their strong point and their weak point. So umejiangalia mahali huko. So ukiolewa ukiwa second born lazima ukuwe na a lot of humbleness sababu uta compete in any way. Uliza mafa second born wako hapa? Inua mkono. Hawako leo. Wako. So those are the things they bring wounds in our life. In the process ya kucompete haujuagi, lakini unajikutaka in the process ya kufanya nini? Eh? Hao ndio wanaletaka strike. Hata shule. Second borns are the one who bring strike the schools. Hata hapa Gen Z ukiwauliza second borns ndio alikuwa analeta the strike. They are looking for their way. Lazima watafute njia. Firstborn, Mungu awabariki sana. Amen. Najua ni wengi. Na ndio wanaokokaga wanapenda Mungu sana. Wanapenda Mungu sana firstborns. Bwana asifiwe sana. Now when you forget, when you do this verse 18, msiyakumbuke mambo ya kwanza. 19 ndio inasema, tazama nitatenda neno jipya. So the beginning of seeing things in our life to every person inaanzaga wakati umeachana na mambo ya zamani na uache kuyatafakari kwa mawazo yako.
Bwana asifiwe sana. When you have the past, unatafakari mambo ya zamani, inakuzuilia jambo jipya lifanyike. Ni kumaanisha ya kwamba you must sweep your house well. Lazima uondoe all luggage in that house, all the dust. Bwana asifiwe sana. Lazima ni kama uingie nyumba mpya ukose kuiosha na ulete vitu zako wapi? Ukiikomboa nyumba, hata kama ilikuwa mpya, jambo la kwanza ni kufanya nini? Ili ulete uingie as a new tenant, ili ulete vitu zako pale, lazima uelewe ya kwamba past yote lazima iende. Na wengine tunaita wachungaji wanaombea, wanasema hata hizo maroho zifanye nini? Ziondoke. Sasa hii ndio sasa hatufanyi. Angalia jirani yako, mwambie ulitoka church ile ulitoka, ukaingia hiyo huko na mambo ya huko church ile ulitoka. Si usalimia mtu mwambie hivyo. Ukaanza biashara ile umeanza sasa na ile past ya biashara ile ingine. You did not swipe, you don't wipe it away in your life. That's why you are wounded, because the foundation was not good. Hallelujah. Umeingia kwa relationship hii na ile relationship ya kwanza haijaisha ndani yako. You are still wounded. That's why you need time to heal. Wale wamekaa kuwa wounded, Bwana asifiwe. Wale wamepitia process ya deliverance wanahitaji deliverance na wanaendelea kupata deliverance. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ili lazima uoshe nyumba yako. Lazima uoshe nyumba yako hata saa hii. Kama utaenda na mambo ya jana, saa hizi vile nilihubiri jana, moto ikashuka, roho hata kuja kwa sababu nitaenda na jana. Mnanielewa? Bwana asifiwe sana. And I will not able to preach. I will not able to do more. Na sitapata nafasi ya jambo jipya kufanyika katika maisha yangu. Tuweke 19, that's what I want us, please. So, hii haiko. So this is the thing, brethren. We must, lazima past yako iishe. Bwana asifiwe sana. Lazima ujifanyie kazi wewe mwenyewe. Uondoa hiyo kitu, ondoa hiyo story ya maisha ya zamani. Hey, Bwana asifiwe. Kila mtu ako na story ili Mungu afanye jambo jipya. Bwana asifiwe. Inasema hivi ya kwamba behold, I will do a new, I will do. Kwa hivyo ni mahali umeanza, mahali you swipe your house, ukiondoa hiyo mambo ya zamani, all the pains in your life, mauchungu yote. Bwana asifiwe sana. Ndipo Mungu ataanza kuleta jambo jipya. Now look at your life. Angalia jirani yako, msalimie, mwambie look at your life. And forgiveness iko kwa moyo wako. Si ni kweli? Naguo. Bwana asifiwe sana. Haya, number 2, pain in your heart. Kuna jaa uchungu. Bwana asifiwe sana. All these things is in your heart. And I want God to bless you to do a new thing. It will not happen in your life. Anasema vizuri ya kwamba tazama, nitatenda neno jipya, sasa linachipuka. Litachipuka wapi? Na ile mahali ninapandwa haliko sawa. Kumejaa songea ya unforgiveness. Ni kweli. Hiyo moyo wako imekauka hivi, hata roho hawezi kuja. Salimia mwenzako, mwambie hata roho hawezi kufanya nini? Tumachozi hata hivi kidogo hatuwezi kuja. Unaona tunasema roho amekuja, unaona mtu amekuangalia hivi kwa macho, ati roho. Ni vile umekauka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukiguzwa hivi kidogo, moto unalipuka. You know who I am. Unasikia hata Kiingereza aongeagi. Kiajia kumana manioro. Kimeanza kutoka mpaka na mapua. Bwana asifiwe sana. Now a new thing cannot happen. The past business ni kweli ilichukuliwa na ukachotwa na ukafanyiwa hiyo wote ulifanyiwa. But that is not your end. You must Wipe everything and start a new thing. For God to do a new thing. I pray that this night a new thing will be happening in your life. Jambo jipya litafanyika kwa maisha yako. Hiyo ya kwanza iondoke. Mungu achipue maisha mengine. Mungu akupatie idea ya zamani. You still have the past ideas. Hiyo zimepitwa na wakati. Ondokea hizo za zamani. Now a new idea has come in your life. May the Lord have mercy in the name of Jesus. I pray tonight the Lord may have mercy in the name of Jesus. And the Lord deliver your life from this day in Jesus' name. Hallelujah. Lazima maisha ya zamani yaondoke kabisa. Lazima ukubali ili Mungu afanye jambo jipya. Hey, Bwana asifiwe. Hata katika huduma kile kinatusaidia ni kuwa na mwanzo mpya. Ni kuondoa mambo ya zamani. Ni kuondoa wale watu walikuumiza. Sisi tumeumizwa kabla nianze nifike hapa. Hata kuna mchungaji mmoja tungeenda kuhubiri. Bwana asifiwe sana. Mwathani agoco. Na kumenyesha, ananiambia mimi siwezi kubeba. Wewe hauna pesa za kuweka gari mafuta. Angalia jirani. Imagine wewe ndiye minister, wewe ndiye unamsaidia kufanya kazi. Alafu anakuambia niĩ ndigũgũkua tondu ndũngĩkĩra ngari maguta. Kĩangui arĩa mangĩkĩra kĩ? Salimia mtu muulize kama ni wewe ungeambiwa hivyo ungefanya nini? Ungeendelea kuhubiri? Lakini mimi sikuweka kwa moyo, niliachana na yeye. Mimi ninafuata yeye tu. Lakini najua siku moja nitatokea. Najua Mungu siku moja atafanya jambo jipya. Sitaishi bila pesa. Na wakati huo ninakanyaga maji na viatu imepasuka chini. Haleluya. Lakini hiyo haikuwekwa kwa moyo wangu. Niliiondoa kabisa. Bwana asifiwe sana. Wengine nikifanya harusi unajua waliniambia nini? Wewe huku huwezi ona watu huku. Ni town ya Nyahururu. Wakijira wewe ndũngĩona andũ gũkũ. Huku. Nani watakuja? Haujulikani. Bwana asifiwe sana. Mimi sikuweka kwa moyo. Nilimwambia utatafutiwa kiti. Akaona ni kama ni mchezo. Mimi kwa imani yangu Mungu alileta watu. Mpaka leo, mpaka kwa video yako anaonekana akitafutiwa kiti. Hajaiondolewa kwa video yangu, anaonekana akitafutiwa kiti. Bwana asifiwe sana. Ninaangalia kati video yangu ninaona akitafutiwa kiti. Na ninapenda hapo sababu inanikumbushaga vile aliniambia. Ninapenda hiyo. Kwanza ananiambia tuko kwa street ya town Nairobi, Nyahururu town. Kwanza tunapita barabara hivi. Kijira riu unamenya ndukona andu guku riu utakiũĩkaine. Na mimi tukivuka side ile ingine namwambia utatafutiwa kiti. Na nakwambia alifanya hivyo. Sababu mimi sikuwa naweka mambo, ninajua Mungu atafanya jambo jipya na inaweza kuchipuka saa hii. Haleluya. Wacheni kuweka mambo, wacheni kubeba watu. Wachana na watu, hawatakusaidia. Ei, Bwana asifiwe. Angalia jirani yako mwambie, sikia, kutoka leo maisha yako iwe vile unavyokula chakula. Ei, siangalie jirani yako mwambie vile unavyokula chakula. Ukienda washroom unafanya nini? Unaifresh inaenda. Only good things that stays in your body. Ukisikia tumbo imefura unaenda unanunua Eno. Unafanya nini? Unakunywa hiyo, mambo inaisha. Salimia mtu mwambie wacha kuteseka hapa. Bwana asifiwe sana. Inaendelea kusema hivi ya kwamba jambo jipya linachipuka. Hamtalijua sasa. Saizi halitalijulikana. Even now what we have come to do tonight hainaweza kosa kujulikana kile kinafanyika. But in the spiritual realm something is happening. Saizi unaweza kuangalia useme wa hakuna kitu kinaendelea. Hata nisikie hii maombi mahubiri kama inaendelea. But wait for it. Something is happening in the spiritual realm. But you cannot see it right now. But it's doing it. Ni kama mbegu ikipandwa saizi haichomokagi mara moja. Hawezi kuona ikichomoka. But wait for it. Give it 7 days. I pray in the name of Jesus ya kwamba baada ya siku 7 maisha yako itaanza kubadilika. Baada ya siku chache zinazokuja ya kwamba unaanza kuona mwelekeo mpya.
Katika jina la Yesu. May your past go away in Jesus name. Hey, weka kichwa chako, mkono wako juu ya kichwa chako. Ambia Mungu, kutoka leo mambo yote ya zamani, mambo yote ya kwanza, ninatangaza katika jina la Yesu, yaondoke katika jina la Yesu, yang'olewe katika jina la Yesu. Chochote Mungu hakupanda, kwa jina la Yesu king'oke, king'oke, king'oke kwa jina la Yesu. Amen. Lazima ujiombee ya kwamba upate mawazo mengine mapya, upate idea zingine mpya, upate mwelekeo mwingine mpya. Wachana na mwelekeo wa zamani. Hallelujah. Na let me tell you brethren, wakati shetani atajua weakness yako, hataitumia vile hujui wewe. Ile weakness uko nayo, salimia mtu mwambie, do you know what? Your weakness is your downfall. Hallelujah. Shetani akijua unakasirikaga, na kuambia utakuwa unakasirishwa daily. Ana make sure analeta kimutu cha kukasirisha. Hata makanga anakutusi kwa matatu. Hata nani unakuta hata mpaka na kijana kidogo hivi kitoto kinakukosea tu heshima ukasirike. Salimia mtu mwambie, from today my life is being delivered in Jesus name. Nitafanya njia hata jangwani. Sikia, jambo jipya litafanyika kwanza. Roho halionekani na anasema nitatengeneza njia. Wadugu na wadada, wakati utaondokea maisha ya zamani na uache kutafakari vile ulitendewa, uache kutafakari vile uliyefanyiwa, sasa uanze jambo jipya. Useme, I'm starting afresh. I am going forward from today. I will not dwell in the past. Dwelling in the past. Wacha kukanyanga, unaishi kwa ibatope hivi ya past. Unakanyanga vile ulisikia uchungu, unakanyanga vile uliachwa, unakanyanga vile uliumizwa. Ni sawa, uliumizwa, but that is not your destiny. That is not where you are supposed to be. You are supposed to be far than where you are. And I come today, tonight, in the name of Jesus, to tell you to come out of where you have been in the name of Jesus. Move forward in Jesus' name. Oh, touch your neighbor, mwambie, neighbor, move forward in the name of Jesus. Mwambie Mungu anatengeneza njia hata jangwani katika jina la Yesu. Usiku wa leo Mungu anatengeneza njia ya mimi niolewe, ya familia yangu kuondoka na kufika mahali Mungu alitamani nifike. Mungu anatengeneza njia ya mimi kufanikiwa, ya biashara yangu kuinuliwa. Mungu anatengeneza njia usiku wa leo wa huduma iliyo ndani yangu isikike dunia yote. Yes. Mungu anatengeneza njia. Anasema nitafanya njia hata jangwani. Kufanya. Angalia jirani yako, hakukuwa na njia. Hakukuwa. Angalia jirani, mwambie hakukuwa. Anasema nitafanya. Kwa hivyo kulikuwa na building, kulikuwa na obstacles, kulikuwa na forest, kulikuwa na milima, kulikuwa na kila aina zote za kuzuilia. Hata hakukuwa na njia, lakini anasema nitafanya njia. Ninaomba usiku wa leo Mungu afanye njia hata mahali ungefikiria katika jina la Yesu. Kama alitengeneza njia katika bahari ya Shamu, mahali ambapo haungefikiria kungekauka na siku moja, mahali ungefikiria kungekauka na 1 minute, Mungu akatengeneza njia, kukawa ukuta wa mawe kama wa mawe. Hey, that God is still even today. Huyo Mungu wako mpaka siku ya leo. Huyo Mungu wako mpaka siku ya leo. Ya kwamba wana wa Misri walijaribu kuingia, wakaingilia hiyo njia, Mungu akatoa miguu. Ngai agĩkũra magũrũ. Angalia jirani yako, mwambie kwa ile staili yako anaelewa. Mungu akakũra magũrũ. Yaani Mungu alitoanisha, ikawa li mzee, ikawa magari haina tena miguu. Yaani Jehova si neighbor, si jirani, si watu walitumwa. Mungu akaanza kutoa miguu. Sinaomba hiyo njia Mungu atanitengenezea. Yule mtu atajaribu kunifikia kwa hiyo njia, Mungu atatoa hiyo miguu. Mungu atatoa hiyo miguu. Yule mtu atataka kufikia baraka yangu, Mungu na angoe miguu katika jina la Yesu. Kile kijambo kinaweza kuniletea aibu, Mungu akingoe miguu kwa jina la Yesu.
Haleluya. Anasema atatengeneza njia na mito ya maji nyikani. Vile umekaukiwa, angalia jirani yako, mwambie vile maisha imekukaukia, akaunti zako zimekauka. Umekaukiwa mpaka hakuna mtu anakusalimiaga hata hivi. May God have mercy. Yaani Mungu afanye tu kuwe na tumaji. Nturaiguithania. Hana mtu anaitwa anaitwa nani? Huyu anaitwa Hagai. Alikuwa ya kwamba amefika mwisho na hakuna mto, hakuna hata kisima, lakini alimuomba Mungu. Alimuomba Mungu akatengeneza kisima jangwani. Naomba Mungu akutengenezee kisima. Niko hapa kutangaza, mami, utengenezewe kisima. Kisima cha kuolewa, kisima cha biashara, kisima cha pesa, kisima cha huduma kwa maisha yako. Yaani watu wakikuangalia hivi, unachotaka tu maji hivi. Hey, unajua kuna watu wanachotaka pesa. Hey, Bwana asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Mungu akutengenezee kisima, akutengenezee maji, mito ya kuteremka hivi kwa jina la Yesu. Maji nyikani, moyo wako upone. Mungu akupatie ufariji wa moyo, akufariji kwa moyo, akutengenezee kisima cha utulivu kwa maisha yako katika jina la Yesu. Naomba Mungu anitengenezee kisima ninapotoka usiku wa leo. Mungu, naomba unitengenezee kisima, unitengenezee mto kutoka leo nyikani, mahali kumekauka, mahali ambapo hakuna tumaini. Mungu ukanitengenezee kisima katika jina la Yesu, ya kwamba kutoka leo na usiku huu wa leo maisha yangu yabadilike katika jina. Kama Hagai ulibadilisha na mtoto hakukufa na walikunywa maji, naomba katika safari hii nitengenezee kisima katika jina la Yesu. Ninaomba usiku wa leo Mungu atengeneze kisima. Inua mikono yako mwambie Bwana, nitengenezee kisima cha maji, mto uanze kutiririka katika maisha yangu, mto uanze kutiririka katika maisha yangu, mto wa amani. Mungu akutengenezee kisima cha amani kwa maisha yako. Mungu akutengenezee kisima cha utulivu katika maisha yako. Mungu akutengenezee kisima ambacho kitaleta utofauti katika maisha ya mtu usiku wa leo katika jina la Yesu. Haijalishi yale unapitia, haijalishi yale ambao umekaukiwa sana, lakini Mungu anatengeneza kisima katika jina la Yesu. Mungu na atengeneze kisima leo, kisima leo, kisima leo. Natangaza kisima katika maisha yako katika jina la Yesu. Natangaza kisima katika jina la Yesu. Natangaza kisima shakando ribaboria rekatozina limaganda in the name of Jesus. I pray that night it will bring a difference in the name of Jesus. Hallelujah. Leo mstari wa 19 katika jina la Yesu. Jesus. Inasema ni tusome kila mtu. Tazama. 1 2 3. Mstari wa 20. Tusome na Kiswahili. Wanyama, watu wa kila aina, hata wale ambao wanakaa kama wanyama walioumiza maisha yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sisi zote ni wanyama. Sisi zote ni wanyama. Lakini utofauti itakuja. Wewe ndiye utakayewasaidia. Na ndiposa nimekuambia usome huo mstari mwingine. Wakati mto utaanza kutiririka, na wewe mto huo utasaidia wanyama wapori, wataniheshimu, Wataheshimu Mungu kwa sababu yako. Walioona ya kwamba ni kama umeisha, walioona ya kwamba haufai, walioona kama wewe ni bure, waliokukula wakakulalua, wakararua maisha yako, wakararua biashara yako, wakararua hata sura yako, wakairarua. Hao ndio Mungu anasema watamheshimu. Mbweha pia na mbuni. Mbweha, mnajua mbweha? Kitabu cha Songs of Solomon inasema ya kwamba tushikie tubweha tudogo. Mbweha huwa anaharibu mimea, anaharibu kuchipuka kwako, anaharibu kufanikiwa kwako. Yaani anakutaka mahali umeenda unaanza kuendelea, nakwambia anaharibu. Hiyo ni kazi ya mbweha. Kazi yao ni kuharibu kila kichochote kinachipuka kwa maisha yako. Na anasema hivi kwa sababu ya hiyo, anasema mbweha wadogo, naona wameleta hapa, tukamatie bweha wale mbweha wadogo waharibiao mizabibu, maana mizabibu yetu yachanua. Mbweha uharibu mizabibu yetu, iko karibu kuchanua. Wakati tu uko karibu kuchanua, unasikia mtu ameinua kiskando. Umeshakuwa mahali somebody is promising sana, alafu anasikia story, onayoga kidogo kalira na machozi haitoki. Bwana asifiwe sana. Mtu anakuharibia tu jina, na mtu huyo hakujui, alimekuona juzi akasema hujui huyo mtu, mimi ndiye ninamjua. Nakwambia huyo mtu anadisappear. Yule mtu alikuwa akusaidia kwa biashara anadisappear. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Turudi mahali tulikuwa. Nataka tupone usiku wa leo. Sijui bweha wako ni wani. Nataka tuambie usiku wa leo Mungu akamate bweha hawa. Atukamatie bweha na mabuni. Bwana asifiwe sana. Mnajua buni ni hakai ndege, hakai mnyama. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu nimewapa maji jangwani, wewe ndiye utakaosababisha.